Yaani sasa hivi mwenyekiti wa Chadema rasmi inaonekana ni Mange. Yaani Mange Kimambi ndo mtu pekee anaweza kuicontrol Chadema, na viongozi wa Chadema wapo ridhaa waongozwe na Mange. Swala la aibu sana hisi, swala ambalo linanivunja moyo mno. Yaani tuhuma ambazo alizopewa Lema pamoja na Sugu kwamba wao ni wasaliti ni tuhuma kubwa sana. Nilitarajia watatoka hizo tuhuma wazikanushe. Walionekana kwamba wao wanataka kumuuza Heche moja kwa moja, lakini leo hii Lema pamoja na Sugu wanajifanya kama hakuna kinachoendelea, yani kama hawaoni kitu, yani tayari kwamba Mange ana nguvu ya kumwambia kiongozi yoyote wa Chadema chochote kile kwamba we ni msaliti, wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi, na usijitetee hata kujitetea. Jamii na kutafsiri vipi Mheshimiwa Lema? Jamii na kutafsiri vipi Mheshimiwa Sugu? Kukaa kwenu kimya inaonekana ni kweli nyinyi ni wasaliti. Kwa hiyo mnataka tuamini kama nyinyi kweli ni wasaliti? Hamjajitokeza kukanusha, hamjajitokeza kuwa hata wakali dhidi ya yale maneno ambayo aliyazungumza Mange. Lakini tusifate upepo. Najua mimi sizungumzii bendera fata upepo, nazungumza point. Ile heshima, unajua mtu kumvunjia heshima, na kama ingekuwa ni mazungumzo ambayo yazungumza Mange ni ya uongo, mngejitokeza mkayakanusha. Mnataka kumaanisha kwamba yale mazungumzo ni ya kweli? Lema pamoja na Sugu mlikuwa mnataka kununuliwa, eh? Mbona mmekuwa mnasaliti sawa wenzenu mapema hivyo? Mmeshindwa kusimama kwenye misimamo hivi. Hivi ni kweli alichokuwa nakiongea Mange? Maana hamjajitokeza hata kukemea, hamjajitokeza hata kujitetea, hamjajitokeza hata kujikava mbele ya jamii. Maana tuhuma hizo ni za kweli. Na wanachadema ambao mnashabikia Chadema, sasa tuje kwa upande wenu. Mnawezaje kuwakumbatia watu ambao ni wasaliti tayari, ambao wameshaonesha usaliti? Kwa sababu wao wameshindwa kujitetea, it means ni wasaliti kweli. Lema pamoja na Sugu ni wasaliti kweli. Mnawezaje kuendelea kuwakumbatia watu ambao ni wasaliti? Kwa sababu tuhuma zimetoka wame mbele za watu na watu kabisa ambao ni watu wa Chadema wameshadadia kabisa, eh? Lakini watuhumiwa hawajatoka na kusema au kukanusha tuhuma hizo. Zaidi ya vijembe mitandaoni, mnajivunjia heshima yenu, eh? Sasa hivi inaonekana Mange ndo anaweza akacontrol chama cha upinzani kama Chadema. Swala la aibu. Iko wapi Chadema ambayo ilikuwa tunaiheshimu? Iko wapi Chadema ambayo ilikuwa ikiingiza wagombea wabunge bungeni? Iko wapi ile Chadema? Nasikitishwa sana kuona Chadema ina